XXL mwaka 2017 by the way ndo tumeanza huu mchongo, umeona mwaka huu hapa. Kwa hiyo hii ngoma ndo ilipata baraka za kuingia kwenye jiwe la mwezi kwa mara ya kwanza kabisa na tulidondoka nayo Kigoma, nakumbuka.
Kigo we say. Yaani kwa kifupi, hii ndio ngoma ambayo ilifungua B ya jiwe la mwezi au ilivunja B ya jiwe la mwezi.
Okay. Tubaki kwenye D ndo penyewe. Yo yo, Double XL Clouds FM, EDP ni kubwa kuliko.
Oh!
Of course you're rocking with the best. Yaani haja kurudia tena. Hivi ushawahi kuona gari kama labda Bentley imepigwa stika ni Bentley? Ya nini?
Ah, sija kuonaga.
Unaijua, ukiona unaijua, au unaniambiaje?
Na kwa nini iwe hivyo?
Ama eti au hela, eti hela imeandikwa hela. Una kichaa wewe bana. Kwenye studio tuko na hivi ni studio.
Eh?
Kwenye studio ni zile ndefu za Kihindi kidogo.
Eh. Eh.
Umeona ndefu ndefu fulani.
Eh. Eh.
Ndani nimechukua vijana wangu, kuna unajua kuna Conboy, kuna Lunya, kuna Salmin Swag nini, nikawaweka bata pale, alafu pale nikamchukua mtu mzima Quick nikamweka hapo nini.
Eh. Mm. Mm.
Tumedondoka naye hapo mjengoni na hiyo nimetimiza majukumu yangu.
Ah, okay.
Kwako
Ah, mimi nimechukua zangu majanga nini, nimepita Morocco pale, nimepigwa mkono na traffic, nikamwambia sikizeni, niko na mnyama hapo ndani au vipi?
ama nini?
Sio TID, niko na mnyama.
Power bank.
Nimedropisha mpaka studio za The People Station, DSM, D-Town. You already know.
Eh bana, ziko story nyingi sana kuhusiana na mzee Kigogo na Quick Racka, au sio? Lakini najua wataka kujua vitu vingine vingi, lakini tutawaruhusu baadaye baadaye.
Yeah.
For the meantime, acha nikukumbushe XXL 2 inadondoka A Town this time around, na itakuwa ni siku ya Ijumaa pale ambapo jiwe la mwezi litadondoka pale Kilombero.
Tell them.
Umeona eh? Kwa hiyo kama uko A Town au kama ulikuwa na ratiba za kwenda A Town, hii inaweza ikawa time yako nyingine nzuri kabisa kwenda kumingo na timu ya Double XL.
Ufezi. Eh, ndo niko naye.
Mashavu ya kutosha yanatokea kwa Pepsi, Konyagi, Kilimanjaro Premium Lager. Umeona? Wote walisababisha jiwe la mwezi pale A Town. Itakuwa ni tarehe 30, yani Ijumaa hii hapa. Kwa hiyo baada ya pale Soso Fresh. Na Soso Fresh unajua ni wapi? Pale kwenye club moja inaitwa Triple A Night Club. Kwa hiyo pale nini ndio tutakuwa pale kwenye kusoso freshika alafu na Soso Fresh, you understand?
Collabo Laughter Party na Soso Fresh. Yeah.
Kwa hivyo kama uko town nini basi tutalengana kwa hapo.
Alright. E bana, pia najua kabisa unajua kwamba what's trending right now sasa hivi ni ngoma ya Future mwenye future zake na Breezy Brown, namzungumzia Chris Brown. Ngoma inaitwa Pie na vitu kama hivyo.
Bye.
Ilianza nayo kupitia, ilikuwa ni ngoma ya pili kupitia Double XL na vitu kama hivyo. Video ni ya Kinyamwezi sana au vipi? Yaani kila mtu ameamua kuonesha unyama wake kama ambavyo unamjua Chris Brown huwa akoseagi na vitu kama hivyo au vipi?
Show, show, show.
Uki Future na huwa niangushagi au vipi? Najua ushapata nafasi ya kuweza kuisikiliza ngoma. Haina haja tena kusikiliza kwa mara nyingine na vitu kama hivyo. Hasa kitu ambacho mimi sipati picha wala negativu ni tarehe 22 Julai pande za DSM D-Town eh. Yaani sitaki kuchelewa kabisa kuikosa hii siku. Point ya msingi right now, nunua tiketi yako kwa kutuma muamala 15,000 tu kwenda namba ya Tigo Pesa ambayo ni 06744444. Namba ni 0674444444. Ukisharudishiwa ujumbe wa malipo, nenda Tigo Shop yoyote ujipatie tiketi yako kwa bei 15,000. Ni pungufu badala ya la 20, nazungumzia 20,000 ambayo ni bei ya kawaida kabisa. Na hii hapa ni kwa mitandao yote kutoka Bongo Tanzania, ladies and gentlemen.
Ai, ai, bana, inawezekana ambacho umekwambia perfect ukakwama kwa namna moja ama nyingine, labda sababu una usafiri nini nini nini, sio ulinunua gari sio mkononi, unajua zile tafuta mnyama fulani, umenunua mnyama wa hatari, kumbe da jamaa akikupa mgongo ngoma iwaki bwana bwana, umeona shughuli yake. Kwa hiyo sema wapi bana, basi nistueni, usitulie wewe utakufa gogo.
Kila ukitekenya. Oh. Sijui gearbox.
Ah, tulia. Bana, sehemu ni moja, tunataka gari ya uhakika nini, jamaa unawaagiza wana kupitia wao, yani unaagiza gari kupitia wao alafu wanakuletea. Lakini Mixer watakuunganisha pia na huduma bora za bima na mikopo kwa ajili ya kutimiza malengo yako mbalimbali. Unaitwa natakagari.com. In case kama ulikuwa hauna namba zao, chukua ni 0755 20 20 11. Sasa ule mpango wetu
Tufanye right after
tunaofanya baadaye hapa. Baadaye hivi mwanangu, wewe mtaa wako uko wapi?
mtango New Orleans, Mwananyamala hii hapa. Sema kia ni kibao tu.
2.9 Clouds FM Iringa.
Eti New Orleans Mwananyamala.
Oh, da.
Kwa hiyo tukirudi tunapiga ba
Eh bana, bonge moja la msisimko mshikaji wangu. Nilikwambiaje? Mimi kila ninapokunywa Coca-Cola huwa nahisi kama vile kunachoficha mdomoni mwangu.
naanza na mnyama mimi au vipi? Bana.
Eh bana, bonge moja la msisimko.
Eh bana, wakati mimi una introducing my song, yeah?
Yani tunataka tufanye kitu fulani cha kitofauti.
Before that fulani vya kama Nataka tupige zeze live.
Umesikia? Before ya
Zeze.
Eh.
umesikia tini?
Sana.
Kweli.
Yani haipati tamaa.
Mkuu wa chuo cha Excellent College of Health and Allied Science Dar es Salaam
My voice is done. I can only do the new song.
Kweli.
ambacho kimesajiliwa na
Au unapiga zote hizo.
Ah, basi no, tunaweza tukapiga new song.
NACTE anawatangazia vijana na wadau wote wa
Eh.
Tunadondosha jiwe jipya.
elimu nafasi za masomo
Mimi napiga
Sababu itakuwa ni kama
kwa fani ya afya kama ifuatavyo: Pharmaceutical
Sawa sawa.
Basi sawa, haina noma.
Science, cheti kwa mwaka mmoja,
Sawa.
Hii ngoma
nitatembea tu juu yake, haina noma.
waombaji wanatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia D
Wewe fanya unachotaka.
hiyo ndio nilikuwa nataka.
au zaidi katika masomo ya
Bosi
Do whatever you want guys,
chemistry na
unakaribisha mnyama.
man.
biology na mengine yoyote
Weka
Yeah.
mawili au zaidi kidato cha nne.
kabisa na drop ya ngoma mpya au sio?
Sawa.
Cheti kwa miaka 2,
Nini story
Kwa sasa hivi tunaanza na
waombaji wanatakiwa kuwa
zinakuja.
ngoma mpya kwanza.
na ufaulu kuanzia D
Yo,
Yeah.
au zaidi katika masomo ya physics, chemistry na biology, masomo mengine
this is not TID. This is the Mnyama in a building.
Yo, yo, what's up, people?
yoyote au zaidi kidato cha nne.
You know what I'm saying?
Na
Perfect Crispian, help everybody.
Yeah, PerfectoTV.
Your handsome reality TV.
Yeah, we drop the new banger today.
na D katika
Your real handsome boy.
Tell them.
kidato cha nne.
No.
Don't fake handsome man.
Cheti kwa mwaka mmoja, waombaji wanatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia B au zaidi katika somo la biology na mengine yoyote matatu au zaidi
This is real. Au vipi bwana?
Unaanza na ngoma, unapiga brand new huko eh?
kidato cha nne. Waombaji wote wanatakiwa kufanya maombi yao
Bana TDA.
Yo.
kupitia mtandao.
Oh.
Hey.
Uh-oh. Oh yeah.
Uh-oh.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, ile hapa ni vocal la Perfecto Perfect Crispin ambao unasikiza bwana kupitia XXL kupitia The People Station kutoka area code ya D Town, DSM, Dar es Salaam, Tanzania. So, kama nitakuwa nimekosea atanisaisha vizuri kabisa. TID Top Inda, mnyama mkali au vipi, kutoka pande za Kino Clan, mmoja kati ya wasanii ambaye naweza kusema ni wa kwanza kabisa kuweza kuvusha mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia Zeze, Siamini na vitu kama hivyo. Na hii hapa ni flavor mpya kabisa ambayo unaweza kuisikiliza vizuri kabisa. Before that, acha tupigishwe zeze moja la hatari. TID.
Yeah, you already know people.
Okay. Ah.
Au vipi bwana?
Zeki Gogo.
On your hottest station in town and this is TID.
Yes.
I.
Au vipi bwana?
All right.
Twenzetu. Uh-huh.
All right.
Oh yeah.
Check it up, yo.
Oh yeah.
Yes, yes, yo.
Oh yeah.
3, 2, 1,
Zeze,
Let's
twende.
kama wanipenda kuninunulie zeze,
go. Chia.
Say.
nikilala kitandani zeze lanibembeleza.
Woo!
Kama wanipenda ninunulie zeze,
Penda.
Zeze.
nikilala kitandani
Hey.
Yo.
Okay.
mateso moyoni, usiku silali,
Skip, skip.
J.
hadithi tena nataka penzi lako la thamani, tanashati jamani,
J. Zeze. M.
Hey.
usiku nakupenda zeze, penda
Wow. Penda.
Zeze.
Zeze.
nikilala kitandani, zeze lanibembeleza kama ni
Oh yeah.
Wanipenda.
no, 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 nikilala kitandani
Lala kitandani. Lani bembeleza.
Alright, alright. Hiyo ni flavor ambayo umepata nafasi ya kuweza kusikiliza kupitia Double XL right now. Hapa ni brand new joint au vipi?
Yeah. I.
Tunaidropisha leo ya mnyama. Let's do this, homie.
Nyama
Hey.
Radaman Fizo baby Ra.
Oh.
Woo!
Let's go, ladies and gentlemen, let's go.
Woo!
Twende.
Hey.
I want to see all the ladies to the dancing
Hey.
Mario!
floor.
Oh.
Twende. Move your body up. Now big Fizo.
Ah, it's crazy, man.
Tena. Move your body.
Hey.
Shake your body.
Hey.
Kakiringa. Move your body.
Hey.
Shake your body.
Hey.
Neki vile kinyonga. Move your body. Shake your body. Kakiringa. Move your body. Shake your body. Kama sineki vile kinyonga.
Twist.
Katika, katika, kimya, kimya, kimya. Katika, katika.
Ah!
Katika, kimya, kimya.
Oh!
Onyesha unavyonyonga. Kimya, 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 katika. Now show me what you got, girl. Mpenzi, onyesha I'm in love with the body, girl. Siku nyingi mimi na party girl.
Yeah.
Kila muda na kuona, usingizi na kuota, namuomba Mwenyezi ya Rabbi mpe mama baraka aione harusi nyumbani.
Whoa.
Namuomba Mwenyezi ya Rabbi mpe mama baraka aione harusi.
Hey.
Twende now unatawe kiuno na tena, and I feel like a murderer.
Whoa.
Tena. Move your body, sexy baby.
To me, Uh-huh.
Yeah.
Move it, baby. This is how we do it, people.
Hold it, hold it, hold it, hold it.
Hold it, hold it, hold it, hold it, hold it.
Boomba.
Noma, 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 noma. Noma, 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 noma.
Nyama kabisa.
Move your body, shake your body. Don't really come kiringa. Move your body, shake your body. Come on, snake you feel kinyonga. Move your body, shake your body. Don't really come kiringa. Move your body, I said shake your body. Come on, snake you feel kinyonga.
Bana,
This is a hit,
Nyama huko, nyama kabisa huko.
Washikaji wanadai najigonga unavyonipa, washikaji wanadai najigonga unavyonipa penzi, unavyonipa mapenzi.
Move your body, shake your body.
We.
Ndio, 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 ndio.
Don't really come kiringa. Move your body, shake your body. Come on, snake you feel kinyonga. Move your body, shake your body.
Asante. Ndio.
Don't really come kiringa. Move your body, I said shake your body. Come on, snake you feel kinyonga.
Oh, tutaki.
Oh!
Oh!
Show me what you got, girl.
Hey!
Baby,
OMG!
Oh!
OMG!
Ebana.
OMG!
Ebana.
Oh, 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 oh.
Wahenga kukosea kabisa kusema kwamba Idi Mosi ni sikukuu ya watoto, alafu Idi Pili ndo ya wakubwa, au vipi mnyama eh?
Eh, bana, eh.
Naam, what's happening, people?
Yaani kiukweli kabisa kutoka moyoni kwa kweli yani tutakuwa sisi tumepanic.
Ah, labda si tumepanic sasa eti. Au si tumepanic sasa.
My man, the song, what is all about, my man?
Eh, bana, eh.
The song is about katika, mtoto mzuri, una vibes za party like today is a holiday, it's a party night, people should party.
Katika. Yeah, man. Yeah.
Wakati wameparty unataka kumuona mtoto wako how she is handling the stage.
Oh yeah.
So akikatika basi, show me what you got, baby boo.
Yeah.
No? Unaniseduce, unanichengua. Lakini sio unakatika unafuja nini? Kimya kimya katika katika kimya kimya baby, yani
Uno tu.
No.
usivunje, usimwage vinywaji, you know what I'm saying?
Na hiyo ndio sehemu ambayo mimi nimependa katika kimya kimya. Aise, nimependa moja kati ya creativity ambayo umeweza kutumia katika ngoma.
You see?
Production imekuchukua muda gani kuweza kukaa kwenye huu mdundo, kuandika na vitu kama hivyo?
Yeah. Mdundo kwanza, mdundo Alonemo alinitengenezea producer akanipatia, nikawa nao kama miezi 3 hivi nayo tu kwenye simu, lakini niliposafiri nikawa Burundi, Bujumbura, I thought of doing this song.
Acha.
Africa kutana Big Fizzo. Big Fizzo is a big artist there. Ni Mnyamwezi kichizi. So I wanted to do a song with him. Tukakaa studio nini, nikachukua nyimbo nikampelekea producer wake anaitwa Koli. So Fizzo has a studio inside the house, sio? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu vyote ndani ya nyumba. I was staying there for 3 weeks. Kwa hiyo hii nyimbo nimetumia wiki 3.
Mwezi yani tuseme almost, ndio?
Mwezi, yeah.
Na hiyo ni hali ya kawaida kwako au sio hali ya kawaida?
Hapana, sio kawaida. Naandikaga nyimbo studio tu. Kama sasa nimeandika studio.
Uone ndo maana imekuwa ngoma kali.
Oh man.
Yeah, because yeah, hata Fizzo ametumia wiki zaidi ya 4 kuingiza sauti.
Oh yeah?
Alikuwa anaogopa kuingia. Mimi nilivyoenda studio to the first day,
Acha.
Uh-huh.
usiku tumeingia saa 11, tumetoka saa 7 usiku. Mimi nikafanya part yangu. Nikaingiza hiyo chorus hiyo katika katika, nikaingia verse, nikaacha bridge. So Fizzo was scared, man. Amepanic, akachukua hiyo ngoma.
No.
But every time nikiamka asubuhi from his Bluetooth speaker anasikiliza. So it took him 3 weeks akaenda akaingiza. I think it's a touchy song.
For real?
Umesikia nimemuingiliza mama,
Yeah.
Yeah.
it's a real feeling.
Okay. What about the video?
Yeah. Yes, the video part ndio imekuwa sasa tatizo because Fizzo is having a concert na Koffi Olomide in Burundi. I was supposed to shoot tarehe 29.
Okay.
Mm.
I'm expecting Jordan atakuja kutoka Egypt kushoot.
Okay.
He's one of the famous director from Uganda, but he's based in Canada.
Bwana bwana. Bwana bwana.
So Jordan is going to be here either way.
Mm.
Hata kama Fizzo hatakuwepo.
Mm.
Ah, okay.
So I don't know what to do, man.
Alafu TID nadhani sio lazima awepo yule ambaye umemshirikisha sometimes.
Mm.
Unakumbuka video ya Wizkid na Drake?
Yeah. Jana nimeongea na mtu, you're right kabisa.
Okay.
Mm.
So lazima mtu atokee.
Mm.
But I really wanted him to be seen Tanzania. You know, he's a big artist.
Mm. Mm.
Anajaza uwanja kama wa taifa alone.
Sure.
I respect his talent kweli. Nataka aje Bongo yani. Alafu ana mademo kali jamaa.
Nice, nice. Ah, umemaliza, umegusa sekta ya mwanangu perfect.
You know.
Unasema I wanna know, I wanna know.
I always see how the entourage.
TID huwaga anafikiria nini pale ambapo anaandika nyimbo? Kwa mfano hii nyimbo TID anacheza mwenyewe mpaka anasisimka, anaona da, what the ni ngoma.
Mm. Mm. Hivi ni nyimbo au wimbo? Ah, okay.
Ni nini ambacho kwenye akili yako for the time wakati unaandika mashairi ya hii ngoma?
Ngoma ni kwa jumla.
Mashairi nilikuwa naandika kwanza nilitulia sana. I was having this environment. Jamaa alikuwa anaishi kwenye suburban area za kishua fulani hivi.
Yeah, man.
So he has a big house with mouse boy kibao. Everything I want. Nikiagiza juice is there.
Asante, asante.
Nimekaa kwenye couch the whole day. Yeye ametoka anaenda kwenye mapress yake. So I'm in the house by myself, listening to the beat continuously. Siku moja, siku mbili, siku tatu. Nilikuwa na notebook yangu. I was like, yeah, let me bring those days. So nikafikiria nikasema, let me touch people feelings.
Thank you.
Ah, bana Racka hii ndo anatoboa hii. Aboti anamaliza.
Nice, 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 nice.
Sasa hivi nitamwona Aboti na Lamborghini man.
Wow!
Alafu hii ni two awards nimechukua kisima kwa wimbo huo.
Yeah.
Best collaboration, East Africa best collaboration song na best video.
Yeah, sure.
Yeah.
Kipindi kile it was one of the tight stuff. Alafu ilikosti pesa nyingi. Production wise nimerekodi Kenya, Homeboys walinichaji kama milioni 1.5 kwa pesa za Kitanzania.
Eh, bana eh.
Yeah, kuproduce the song and the beat and finalizing it. Yeah. Lakini at the end of the day he came up with something nimeona, yeah, pesa si kitu sana. Kama ameweza kuafford ABCD for the sake of good music, nimempa blessing zangu.
Yeah.
Mwacha anunue Lamborghini mwanangu.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Oi, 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 oi.
Yeah.
What up, perfect?
Yeah. Juzi nilikuwa nimekaa na moja kati ya maproducers wakubwa sana kwenye mziki wa Bongo Tanzania. Akawa ananiambia kwamba mimi nikawa namuuliza baada ya hii kusikia kesi ya Racka pamoja na Mnyama. Unajua zile, nikamuuliza hivi inakuwaje mtu pale ambapo unataka kurudia baadhi ya vionjo kwenye ngoma? Kanaambia unaweza ukatengeneza kwanza afu ukawapelekea jamaa, jamani nimefanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Mmeridhia twende nayo, kama hujaridhia wanataka mtonyo na vitu kama hivyo, ni hiyo ni swala la kumalizana na vitu kama hivyo. Sasa Mnyama au Quick Racka baada ya kutengeneza hii ngoma imekuwa bonge moja la ngoma. Nimependa chorus ambavyo imeweza kuchukua vionjo vile, imetumika creativity fulani afu katengeneza bonge moja la ngoma, production nzuri. Shout out sana kwa K K K producer K is to Kids.
Estukiza.
Estukizi ya Yankizi pamoja na Lufa ndo
Yankizi.
Okay, wakati mnatengeneza hii ngoma, point yangu ni kwamba mlimcheki Mnyama au mlitengeneza kabisa mkaenda nayo hewani kabla mjamcheki Mnyama?
producer.
Tulikuwa na vibe studio, unajua ile baada imeshaisha kabisa kila kitu, kuna ile hii inabidi tufanye kitu fulani hivi cha hatari, lakini
Okay.
Kwenye mic quick.
kitu fulani cha hatari. Kwa hiyo nikamcheki bro, kuna kitu fulani tumefanya, lakini nitakupa taarifa zaidi, sikufunguka zaidi.
Kwa hiyo yani uko ile, yeah.
Ndio maana hata ile ilivyotokea ikawa hivyo, lakini tukakaa chini, mzee ana busara nyingi sana huyo, yani muoneni hivi.
Na maana anaitwa Mzee Kigogo.
Kwa hiyo busara zikatumika pale, jumlisha busara zake nyingi zaidi, kwa hiyo tumesolve issue, imekuwa poa. So yeah.
Nimependa jinsi ambavyo mmeweza kutambua mchango wake kwenye sanaa yake, kuweza kutumia baadhi ya vionjo kwenye ngoma na ikawa bonge moja la ngoma.
I like that man.
Make mimi binafsi sidhani kama TID ngoma ingekuwa kawaida angeruhusu.
Ameamini watasema ni classic song ya miaka yote, ina kama miaka
For real.
Kabisa.
10 na kitu unajua.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kizazi kipya, yani angalau hata mimi kidogo yani nimekaa kaa kwenye game kidogo miaka 8 9.
Yeah.
I mean kwa watu kama OMG kufanya kitu kama hicho ni young artist kabisa ambao wanatoka, lakini wamepay respect kwa Bongo Flava ile ya zamani ambayo imefanyika miaka 10 iliyopita, lakini imefanyika kwa style ya sasa hivi kwa michano fulani na nani tofauti. Kwa hiyo ni respect sana kwa brother TID is a legend right now, na
Exactly.
Yeah.
tunaheshimu kazi ambazo amefanya miaka 10 nyuma, na leo tumesikia ngoma yake mpya, tuna vibe tena vile vile. Kwa hiyo it's something very big.
Noma noma noma.
Yeah.
Tidi, mimi ningependa kujua maoni yako kuhusiana na ujio mpya wa Rashidi aka Chidi.
Chidi, I love the song. Nimeisikia mara ya kwanza Shabali nipigia simu, nilikuwa niko Burundi. And then he sent the song through the WhatsApp.
What's up?
Nikaisikiliza, I felt it's a nice, nimependa jinsi Chila ameportray your story. You know Chila is somehow is a good storyteller.
Kabisa kabisa.
So alikuwa anajaribu kutengeneza fanya makeke yake nini kutengeneza, but Chuma is good. I love the song. Iko tight.
Da, bana hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wamekuwa mature. Da, ngoma imetoka, kulikuwa kuna maelewano lakini watu wameongea maisha. Unasikiliza hapa kwenye XXL la Clouds FM, watu wanaomba tuzirudie hizi ngoma kufunga nazo show. Tutafanya hivyo kwa sababu leo ni Idi pili kubwa kuliko, kwa hiyo don't get it twisted. This is XXL. Mimi naitwa Kennedy the Remedy Perfecto.
Minute of perfecto, perfect Crispin. Don't touch that, baby.
Bana, kwenye moja na mbili ni the international DJ, anaitwa DJ D Omi. Lakini nakukumbusha ladha ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hata hizi ngoma ambazo tumezitambulisha leo zina ladha, yani unajua zisingekuwa na ladha isingekuwa.